Wako huko nje labda wangependa kutumia bank yenye inajali mtu wa chini, unaweza tumia Absa, sababu Absa Bank ni bank mzuri. Riba, nikisema riba inamaanisha kwamba ile riba yao, interest yao iko low, ndio kwa sababu mimi mwenyewe si ati mtu aliniambia labda niende, mimi mwenyewe nilienda huko, lakini wakati nilienda nikaona faida. In fact Absa unaweza, kama ni mfanyabiashara mdogo, unaweza weka daily 50-50, 50-50, haijalishi, na sio lazima ati uende kwa bank udeposit pale kwa bank. Unaweza tumia simu yako kuweka kwa ile account yako. Unaweza ukitaka ATM unaweza tolea kwa ATM, inalingana. Alafu pia wanaangalia ukiwa kama customer wao, wanakufanya nini, wanaweza kufuatilia wenyewe waone vile unaona. Na pia si ati ukiweka pesa kwa bank inamaanisha kwamba unaweka hivyo, ni lazima pia unaenda unaitoa, ndio at least ile nini zako unaangalia kulingana na statement yako, utapewa pesa kulingana na ile bank account yako inafanya kazi. Sasa tunarudi nyuma, kando na hiyo, tunaendelea na story yetu kuhusu vile line ilienda. Sasa huyu jamaa vile alikuwa anaenda Canada, mimi wakati huo sasa nimeanza foundation ya nyumba yake, naenda nikaenda LD, si ndio? Sasa tulikuwa tuna communicate, nakuja nafanya kazi yake, naweza fanya hata kazi sasa, si LD nina nyumba sasa, mi kazi yangu nalipa nyumba huko, kwa sababu hapa silipi nyumba, sinaishi pale kwa mjengo. Sasa ikawa hivyo, ikawa hivyo, alijenga nyumba yake polepole sana. 2013 hiyo tukajenga nyumba tukafikisha mahali fulani. Sasa ile mahali pa kumwaga slab, nyumba ikasimama. Unajua mjengo kupata ule mtu mwenye anafanya tu nini mara moja, sijajua upande wake kwa sababu ana majukumu mengi ya, siwezi sema ati labda anaangalia mfuko wake mwenyewe ndiye alikuwa anajua mfuko wake. Sasa nyumba tukagonga mbao ile ya kumwaga slab juu, tukafunga chuma. Hiyo ni 2013 mwezi wa 8 wa 9 ikasimama. 2014 hapo katikati kama mwezi wa pili tukakuja tukakoroga slab ikasimama. 2015 tukaanza foundation tena ya juu, kwa sababu tulikuwa tumeshamwaga slab, na wakati nifanya hiyo nini, nikarudi Eldoret. So tulimwaga slab, tulianza kujenga juu, tukajenga, tukafunga lento ya juu, tukapiga ile inaitwa roofing, tukaweka roofing. In fact nilienda Kisumu, alinitumia pesa akiwa Canada, alinitumia around kwa 200 and tulikuwa 280,000 mpaka na hizo fundi nini nini. Alikuwa ameniambia nichukue mabati Busia, lakini nikasema mimi sitaki kumuibia, nikasema wacha niende Kisumu. By the way nilienda Kisumu. Busia mabati ilikuwa shilingi 1,300 kulingana na ile mabati nilitaka. Na pia kitu yenye nilifanya nikaenda Kisumu, yes, Busia ni kaunti yangu, 0040 ni kaunti yangu, ndio siwezi ikataa, na siwezi, hapa ni hometown, lakini kuna ujanja fulani mingi mingi, mtu anaweza kuambia nimekuuzia kitu original, lakini haja si original. Mwisho wa siku unajipata kwamba wewe ndio unaumia ama unalaumiwa. Sasa nikaa nikasema hii ni kaunti yangu, na nikinunua kitu hapa itaniletea shida. Kapanda gari zangu tukaenda Kisumu. In fact nilinunua place mahali inaitwa Jubilee, wakati ilikuwa inaitwa Jubilee, sasa hii sijajua vile inaitwa, lakini ilikuwa inaitwa Jubilee. Naenda kwa mti fulani, si nimekwambia Busia mabati ilikuwa shilingi 1,350. Kisumu nilipata mabati kwa shilingi 1,100. Ni pesa ngapi nimesave? Si ni 150. Siwezi sema, siwezi kudanganya Madam Patricia tu kwamba hiyo pesa sasa kwa sababu nilinunua huko ati nilibeba sasa hiyo 150, ilikuwa mabati 70. Siwezi sema ati sasa hiyo pesa nilikuwa imebaki juu juu nilimpea. Sasa hiyo ndio ilikuwa kama ya, yani ni short, mimi nilikuwa na ningependa pia kuambia maforeman wenye wako huku nje. Yes, ukifanya kitu fanya kitu kwa sababu kuna wakati moja pia utataka mtu akufanyie, unaona. Kuna wale wengine wakipata hiyo opportunity. By then nilikuwa nalaumiwa sana. Upande mwingine huwa na regret, lakini mimi nilifanya yangu kwa wakati wangu na kwa wakati huo. Nilikuwa nalaumiwa sana ati niko Najipendekeza kwa boss, lakini si ati nilikuwa najipendekeza. Mimi kama mimi, roho yangu kama Mr. Abdi, nilifanya kutoka kwa roho yangu, lakini mwisho wa siku nilikuja kuregret. Regret ni kwamba wakati nimemaliza hii nyumba ilikuwa ni 2017 nikienda 2018. Huyu jamaa 20, sasa unajua nilikaa Eldoret 2013, 2014, 2015 nikatoka Eldoret. Wakati alikuwa Canada akaniambia niende nirudi sasa, kwa sababu hiyo nyumba nilikuwa nimeshaweka tiles chini, juu ndio ilikuwa imebaki. Akaniambia anatoka na familia yake Canada, anakuja familia yake ingependa kuniona. Yaani sasa tulikuwa tumechukuana kama sasa amenichukua kama familia yake, unaona. Sasa nikakuwa na hiyo trust. Sijui kama alitumia hiyo ili muamini sana, siwezi jua. Ikawa kwamba akasema ni sawa. Nikatoka LD nikakuja Busia County, nikakaa hiyo 2017, 2018 ilikuwa mwezi wa, nikikumbuka, ilikuwa mwezi wa nane wa tisa, tarehe ndio siwezi kumbuka, lakini nakumbuka sasa hizo masiku vile alikuja hizo ma 2018, 2017, 2018, 2017 hapo katikati akanichukua, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshatoka Eldoret, akanichukua sasa Busia, wakati nilikuwa sasa nilitoka Eldoret nikarudi Busia, akanichukua tukaenda naye Nairobi. Alikuwa anaishi place inajiita, sijui kama unaweza jua, inaitwa Gumba. Gumba iko upande wa Wallsop, unateremka chini, pia kuna matajiri tajiri huko. Tukaenda kwake, akanikaribisha vizuri. Mimi nikamwambia mimi nimezoea kujitafutia na siwezi kaa hapa kwako, kwa sababu bibi yake, by the way, wanawake pia ni sawa tu, yule alikuwa bibi yake, si wangu, ni wake. Kuna tabia fulani nilikuwa na already nimeshao. Sasa sikutaka kuingia ndani sana. Mimi nikamwambia mimi lazima nijipange vile naweza ishi hapa Nairobi. Nilikuwa na jamaa yangu alikuwa anaitwa Douglas Otieno, alikuwa anaishi Embakasi. Nikamwambia wacha mimi nitoke, tuta communicate. Hakunipea hata shilingi, lakini mimi kwangu nilitegemea kwamba ni boss. Sasa ni boss, mtu amekaa Canada, amekaa Mayolo. Unajua mtu akitoka Mayolo vile anakuwa na do. Nikamwambia, akasema hakuna haja by the way, Madam Patricia, hata kama huna usiwahi jishukisha chini, wewe ni mtu wa maana, unaona. Sasa kujishukisha chini, sema after all, si maisha lazima yaendelee. 2018 tarehe 11, hiyo ndio siku yenye tulikosana na huyo jamaa. Nyumba kwa vijana.
Yes, ukikuwa.